Zingatia huu ushauri, utakusaidia mbeleni. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zangu, tafadhali naomba usubscribe, lakini usisahau kushare video hii. Ndugu yangu, nafasi ya JWTZ ikitangazwa, yani usiwe na haraka sana kutuma maombi. Njia ya kwanza inatakiwa lile tangazo lisome kwa makini mno, lielewe, alafu angalia vile vigezo vinavyohitajika. Ikibidi wafate wenye uzoefu, omba ushauri. Ushauri namba 2, kipindi hichi naona kuna fomu zinasambaa online, hususan WhatsApp. Usijaze zile taarifa. Nenda Instagram page ya JKT Official, jiridhishe. Je, wameposti hilo tangazo? Usijaze zile Google Forms, kuna dalili ya utapeli. Kama unaona halijatoka kutoka kwa mamlaka husika, usijaze hizo taarifa, utaenda kutapeliwa. Na ushauri wa mwisho, endelea kudumisha nidhamu, kujituma na endelea kumwamini Mungu, mambo yatakuwa mazuri.